Hivi karibuni kulijitokeza taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii ikiwemo ile taarifa ya Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Kinondoni kuwa diwani aliyefahamika kwa jina la Mheshimiwa Mutta Rwakatare, diwani wa kata ya Kawe, amekuwa haonekani kwa maana ya kuwa ametoweka tangu tarehe ambazo hazikutajwa mwezi Februari mwaka 2022. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu na kwa kina taarifa ile na kufanikiwa kumpata diwani huyo Mheshimiwa Rwakatare tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 maeneo ya Tabata Darajani, akiwa kwa mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Ashura Ally Matitu mwenye umri wa miaka 43 ambaye ni Mzaramo na mkazi wa eneo la Tabata Darajani. Baada ya kumhoji Ashura Ally Matitu, alidai kuwa diwani huyo alifika nyumbani kwake tarehe 19 mwezi huu wa 5 mwaka 2022 akiwa katika mazingira ya ulevi uliopindukia. Na mwanamke huyo alidai kuwa diwani huyo ni rafiki yake wa siku nyingi kwa zaidi ya miaka 10. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wakati likifanya uchunguzi wa kisa hicho, ndugu wa Mheshimiwa Rwakatare Mutta walifika katika kituo cha polisi na wakaomba wakabidhiwe ndugu yao kwa ajili ya matibabu na tiba ya kisaikolojia. Ndugu hao pia walitoa kumbukumbu za siku za nyuma za mheshimiwa huyo aliyotoweka, ikiwemo tabia na mwenendo wake wa aina ya maisha ambayo amekuwa akiishi, na hivyo jeshi la polisi halikusita kuwakabidhi ndugu yao Mheshimiwa Ruta Rwakatare kwa ajili ya tiba walizoziomba na masuala ya kisaikolojia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa watu mbalimbali, wanafamilia, kuwa makini na tabia na mwenendo za ndugu, jamaa na marafiki, na pindi wanapokuwa hawaonekani, basi waendelee kutoa ushirikiano kama wananchi hawa walivyotoa ushirikiano na kuweza kubaini kuwa Mheshimiwa Ruta Rwakatare yuko kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ashura Ally Matitu na hivyo kuweza kumpata.